Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Mnamo mwaka wa 2015 wakati tulipokutana na diwani kwa mara ya kwanza, nilimuuliza kwa nini kulikuwa na wahitimu wachache mnamo 2014 kutoka shule ya sekondari Ndevelwa. Jambo muhimu zaidi ni kwamba wazazi katika eneo hilo walikuwa bado hawajaelewa uelewa wa umuhimu wa kuendelea na elimu. Katika kipindi cha miaka 5 tu tumeona mabadiliko hayo yakibadilika kabisa, na inanifurahisha kama mwalimu kuona wanafunzi wengi zaidi wakitamani kuendelea na masomo ya sekondari. Wasiwasi mwingine ambao diwani alizungumza nasi juu ya hitaji la wasichana kuweza kusafiri salama kwenda na kutoka shuleni. Kutushirikisha hadithi tunazozijua vizuri, kwani tumeishi Tanzania kwa miaka 30 na tumeona wasichana wengi wakilazimishwa kujitoa kutafuta kwao elimu ya sekondari. Hii inaweza kubadilika, na njia moja ya kusaidia ni kutoa usafiri salama kwa wasichana wetu na kuwafundisha kujitegemea katika kujifunza ujuzi mpya, na hiyo ni pamoja na kujifunza jinsi ya kutunza baiskeli peke yao.
Ninataka kumshukuru mwakilishi wa kampuni ya ABC Baisikeli Unlimited, Hans Harrison na Eric, ambaye aliwezesha ununuzi wa baisikeli hizo, kupaka baisikeli rangi nzuri kama unavyoona leo eti. Na kama hiyo kwa wasichana, utumiaji wa nembo ya Rotary inaonekana. Kila baisikeli ina nambari yake iliyochorwa juu yake pia, mpaka 53. Kesho tunawashukuru waheshimiwa hawa ambayo watashirikiana na wasichana kuwafundisha juu ya utunzaji mzuri wa baisikeli zilizonunuliwa na Rotary Club.
Klabu ya Rotary imegharamia baiskeli na asilimia kadhaa inaweza kulipwa na walengwa kama ilivyoamuliwa na kamati ya baiskeli ya shule. Kuzingatia inapaswa kuzingatiwa juu ya jinsi walengwa wanavyowajibika kupitia umiliki fulani na makubaliano ya kutunza baiskeli. Tunashukuru. Tatu, tunashukuru kwa msaada wowote klabu ya Rotary inaweza kutoa kulipa matunzo mazito, au wanaweza kuwaacha walengwa wakiwajibika kwa utunzaji wa baiskeli. Tafadhali rejea MOU ambayo wazazi wanasainia leo kwa taratibu za awali. Macho ya ulimwengu yako juu ya kuwasaidia wanawake wadogo ambao wanapata hali ngumu kama vile kusimamishwa kutoka shule ya upili. Mwishowe, tungependa kuona usawa kwa wote wanaposimama sawa mbele za Mungu wakati anaangalia maisha yetu na uhusiano wetu kwake na kwa mtu mwingine. Tungewahimiza vijana wa Tanzania kujitahidi kwa dhati kwa uadilifu katika kutafuta kwao elimu, na kwamba mambo yao ya mapenzi yawe na vitabu, kwa sababu ni na sio na wasichana. Nirudie hapo, ni kwamba mambo yao ya mapenzi yawe na nini? Vitabu kwa sasa na sio na wasichana.
Tuone kwamba tuna deni la kuhakikisha kilichotoka hakipiti bure. Matarajio yetu na matarajio ya baiskeli hii ni kwamba tukuone ukifanikiwa katika masomo yako. Ukimwelimisha mwanamke, umeelimisha taifa, umekomboa taifa. Ni wasii wazazi mliopo na ambao hawapo kuhakikisha kwamba mnatoa fursa sawa za elimu kwa watoto wa kike. Tuache ile dhana ya kusema kwamba mtoto wa kike Yeye ni mlezi wa familia tu. Hawezi akawa mlezi wa familia bora kama hana kitu kinachoitwa elimu kichwani. Nipende kwa kusema kwamba na kuahidi baiskeli hizi tutazisimamia na kuhakikisha kwamba zinatumika kwa makusudi yaliyolengwa. Zisitumike kufanya daladala, kuuzia mkaa au biashara zingine, isipokuwa ni kwa ajili ya kutoa nyumbani, kukuleta shuleni na kutoka shuleni kurudi wapi? Nyumbani.
Ni miaka kadhaa tulikuwa tukipambana na hii adha ya wanafunzi wetu kutofika shule kwa wakati. Aidha, idadi kubwa ya wanafunzi wa kike walikuwa wakipata mimba na kukatiza masomo yao pamoja na utoro sugu. Hivyo basi, rai yangu kwa wazazi, mwe wawakilishi wazuri kwenye jamii. Kama alivyotoka kuongea msemaji aliyepita, afisa elimu wa kata, kwamba baiskeli hizi zikatumike kwa ajili ya shughuli ambayo imelengwa. Asionekane mtu anatoka anabebea mkaa hizi baiskeli au anatumia jioni kwenye kwenda kwenye vilabu vya pombe na nini, haitapendeza wazazi, si ndio?
Ni kweli tukawe tu waaminifu. Tukiwa waaminifu kwa kidogo, kikubwa pia tutakuwa waaminifu. Kwa sababu tukiwa waaminifu kwa hili, kuna mambo mengi wametaja, wanashiriki na jamii kwa vitu vingi. Kuna swala la vifaa vya maabara, kuna swala la vitabu, tunaweza tukawa wanufaika. Kwa hiyo kwa hiki tukawe waaminifu, tuoneshe kwamba kwa sababu wao wenyewe watarudi kuja kuangalia mradi unaendaje. Hata kama tuna request ya vitu vingine, wataona sasa, watafanya hiyo evaluation kwa hiki walichokitoa mara ya kwanza kimeenda sawa na maelekezo. Kama kimeenda sawa, hata request ya vitu vingine vitafikiriwa. Tuna maabara ziko pale hazina vifaa vya kutosha, bado kuna mradi wa bweni liko kwenye madirisha. Kwa hiyo wanaweza wakashiriki kwa vitu vingi. Kuna swala la vitabu, tunaweza tukanufaika kwa vitu vingi kupitia hili. Kwa hiyo tukawe tu waaminifu, tutembee na malengo ya hivi vifaa kwamba tuvitumie kulingana na maelekezo yanavyosema.
Leo ni siku ambayo ya furaha. Tumekaa kwa muda mrefu toka mwaka 2007 watoto wetu wakipata adha ya kutoka mbali kwa miguu, hususan maeneo ya Ibasa, maeneo ya Unyama. Wanafika hapa shuleni muda wa saa 3, wenzao wameshaanza vipindi. Lakini leo hii tumepokea basikeli 53. Tuwapongeze sana ndugu zetu hawa ambao wamesaidia jambo hili. Asante sana, na usiishie hapo. Tunaomba kwa yale yote ambayo umetuahidi. Tuna maabara pale hazina vifaa. Tunaomba kwa ushirikiano wenu mzuri muendelee kutusapoti ili na hapo malengo yaweze kutimia. Ukiangalia historia toka mwaka 2007 shule imeanzishwa ikiwa na wanafunzi 65. Leo hii mwalimu tuna wanafunzi wangapi hapa?
250.
250. Idadi ya wanafunzi imeongezeka. Lakini tunaomba iongezeke zaidi kwa sababu mazingira yanavyoonekana yanakuwa ni rafiki, na sisi tuyapokee kama yalivyo na kuwatia moyo watoto wetu waweze kufika shule kwa wakati. Ule utoro uliokuwepo nafikiri kwa basikeli hizi unaweza ukapungua. Tusibadilishe matumizi. Ikifika basikeli nyumbani, baba unaichukua, unaenda kilabuni kwenye pombe. Mwisho wa siku anakuibia kule. Kwenye mkataba nimeusoma hapa, utailipa ile basikeli. Hii basikeli ni ya mwanafunzi, sio ya kwako wewe baba.
Kwa majina naitwa Rehema Jafet Wangwe, natokea kijiji cha Itulu. Tunashukuru tumepata baskeli kwa sababu tulikuwa tunatokea mbali sana, tulikuwa tunachelewa shule, tunapata changamoto nyingi shuleni, tunafika tunachapwa. Kwa hiyo tunashukuru.
Kwa jina naitwa Sara Jackson Inaga, ni mwanafunzi natokea Ibasa, natokea kijiji cha Ibasa, ni mwanafunzi wa form 3 nasoma hapa shuleni. Kwa jambo lililotokea kwa siku ya leo, ninashukuru sana kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana. Tulikuwa tunatoka nyumbani saa 11:30, tunafika hapa saa 2, tunachelewa, tumeshachelewa namba, lakini sasa hivi naamini tutawahi, tutakapokuwa tunaamka saa 12 tutakuwa tunawahi shuleni. Naomba sana, nasema asante kwa sababu umetusaidia kwa hilo.
Jina naitwa Mwajuma Mohamed Rashidi, Natokea kijiji cha Ibasa. Nashukuru sana kwa kupata msaada wa baskeli. Tulikuwa natokea umbali mrefu sana. Tunaamka saa 11. Tunakuja nakumbana na maminyama mbalimbali huko njiani. Nilikuwa nakutana na fisi njiani. Napishana nao, mimi nawapisha,